Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo bwana nipo katika mkoa wa Mbeya, ndani ndani huku kijijini kidogo, sehemu fulani hivi inaitwa Chimara. Chimara huku bwana nimekutana na mtu mmoja na kushangazwa sana na hiki kitu kwamba yeye anaitwa Yesu, wanamuita Yesu. Kwa nini wanamuita Yesu? Kwa nini amekubali kuitwa Yesu na wakati sisi tunajua nikizungumzia Yesu ni nani kwetu sisi? Nipo naye, karibu kuipokea exclusive interview kwake pia. Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani kwa majina?
Mi naitwa Haji.
Haji. Tuanze kuzungumzia hili. Wewe unafahamika kwa jina la Haji, ndio jina ambalo umepewa na wazazi wako, si ndio?
Ndio.
Na hili la Yesu limekuja lini?
Ili ni watu tu wenyewe wananiita Yesu kwa sababu nilikwenda sehemu moja ya Mbozi. Mchungaji wangu Mzee Kibona tuliendaga kijijini kule. Basi yeye akasema, jamani, nimekuja na Yesu hapa. Sasa leo mtaona muujiza. Basi tukaombaomba pale nini. Basi kutokea pale basi wakawa wananiita Yesu Yesu kutokana na muujiza yale yaliyokuwa yanafanyika pale.
Na alikuambia leo wataiona miujiza. Kuna miujiza gani ambayo uliifanya?
Pale kuna watu walikuwa hawajiwezi, kichaa, wakawa wamepona. Ndio niyo yaona hayo.
Na ina maana ulifanya maombi kwao.
Nilifanya maombi, lakini maombi yalikuwa yanapitia kwa mchungaji. Mimi nilikuwa nawashika tu vichwa, mchungaji anaomba.
Unaona kwa nini toka siku hiyo mchungaji akakutumia wewe kama kwao, akasema leo mtaona miujiza, nipo na Yesu. Ukatumika kama chombo na watu wakapona. Hii before ulikuwa unafanya hivyo?
Sasa baada ya yeye kunichukua, maanake mimi nilikuwa kama vile ni dereva wake na muumini wake.
Na kabla ya hapo ushaifanya vitu gani hasa tofauti na hii miujiza ambayo umeombea watu na kupona?
Zaidi ya hapo basi nikawa naendelea na shughuli zangu tu za kawaida.
Na ukuendelea na uchungaji, labda kuendelea kufanyia miujiza watu, kwa sababu unasema watu walikuwa, baadhi ya watu walikuwa vilema na kadhalika, wakapona kupitia muujiza wako na mchungaji. Ukitaka kuiendeleza hii.
Hapana, sikutaka kuendeleza kwa sababu niliondoka ile eneo nikawa naendelea na shughuli zangu zingine huku. Kutokana na mimi mwenyewe ni fundi, basi ikabidi niendelee kutafuta riziki zangu zingine.
Na mtaani wamekuwa wakikuita Yesu kwa nini?
Basi tu yani jinsi wanavyoniona wananiita Yesu na nini. Basi inabidi mimi niendelee tu kukubali.
Na unaweza ukasema wanakuita Yesu kwa sababu ya hizo nywele ulizonazo na rangi au nini? Hem, toa kofia tu. Mtazamaji wa Masanja Television, tuko na Yesu ambaye anaitwa Yesu. Ili jina umekuwa ukilikubali kwa mikono yote.
Nalikubali kwa sababu kwani Yesu ni nani? Si nabii bwana. Kama kawaida Nabii Isa wanamuita, Waislamu wanamuita Nabii Isa, Wakristo wanamuita Yesu. Sasa mimi ni dini ya Kiislamu, lakini baadaye nilibadilisha nikawa dini ya Kikristo.
Na wewe ni dini gani? Kwa nini?
Baada ya kuona mke wangu alipata stroke na tukampeleka kwenye maombi ya kanisani na akapona, basi mimi nikaona kumbe dini zingine zinasaidia kwenye maombi na mtu akapona. Basi ndio nikawa naendelea nayo kuwasikiliza na nini na kwenda kwa
Wewe ni Muislamu na tunajua Yesu kwetu hata wewe nikizungumzia Yesu unajua Yesu ni nani. Hukuogopa kulipokea ili jina la Yesu, jina zito.
siwezi nikaliogopa kwa sababu ni nabii. Si Nabii Isa bin Mariam. Yesu ni Yesu kama kawaida, ina maana ni jina tu tofauti hapo. Kwa sababu mbona kuna watu wengine wanaitwa Isa. Sasa Isa si Yesu? Siwezi nikaliogopa kwa sababu ni jina tu la kawaida la na manabii.
Na before hapo umeniambia kwamba wewe ni Muislamu, ukahama dini kwenda Ukristo, na ulivyohama kwenda Ukristo ndio uliitwa hilo Yesu, au kabla wakati upo Uislamu ulikuwa unaitwa hivyo Yesu?
Kabla yani sijahama hilo dini yani. Nilikuwa wananiita Yesu kutokana na nywele zangu jinsi nilivyo na nini.
Na ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya sana ambako ukaona hili jina la Yesu limekuja ghafla?
Basi tu kwa sababu sina ubaguzi na dini. Dini yangu ya Kiislamu, ya Kikristo, yote mimi naiona yote ni sawa tu.
Nje ya dini?
Nje ya dini kivipi yani?
Yaani nje ya dini watu wanasema wanakujua kutokana na ubagui dini. Nje ya dini yani wanakuchukulia Yesu kwa nini? Yani wanakuita mpaka Yesu.
Basi kutokana na jinsi nilivyo, nayo ni mcheshi, sina hasira, sina nini.
Huh? Before
Maana Yesu hakuwa na hasira, na mimi ni mtu wa kucheka tu kama unavyoniona hapa.
Sinaga hasira yani.
Ni mtu wa
Nikipigwa shavu la kushoto nageuza la kulia.
wewe Yesu.
Na mimi ni mtu wa Tanga, mimi Mzigua.
Ndio.
Half caste ya Kizigua na Kijerumani.
Wa Kijerumani.
Yeah. Yaani historia yangu manake baada ya kupata matatizo mke wangu ndio nikaenda kwa kanisani. Ndio wakamsaidia mke wangu, basi ndio pale pale ikawa ndio historia yangu ndio ilipoanzia hapo. Mbozi.
Na binadamu wengine hawa tunaoishi nao katika maisha ya kawaida wakisikia wewe unaitwa Yesu hawaumii labda na kusikitika, kwa nini wewe jamaa anajiita Yesu, ana ujasiri gani wa kujiita Yesu?
Nafurahi sana yani. Maana hata nikipita mtaani hawaniiti nani, wananiita Yesu, Yesu, Yesu basi. Na mimi nafurahi, nacheka, naongea nao vizuri.
Na vipi kuhusiana na mahusiano yako wewe na kanisa yako vipi? Unaenda kanisani kila leo, unaombea watu labda?
Kwa sasa hivi kwa kweli nimesimama kidogo kwa sababu niko mbali na kule nilikokuwa. Kwa sasa hivi nipo tu, bado sijaanza kwenda kanisani.
Ni muujiza.
Ni juzi tu ndio nimefika hichi kijiji hapa. Lakini huko nyuma nilikuwa naenda.
Na ulipokuwa huko nyuma ulikuwa unaombea watu baadhi
Tunaenda na wachungaji, tunaomba, wanapona. Basi.
na kipindi hicho unaombea watu na unafahamika kwa jina la Yesu, ulikuwa unavaa mavazi gani?
Nilikuwa navaa suti tu. Suti safi.
Kutokana na jina lako hawakutaka labda kukuweka kama Yesu. Tunaona mavazi ya Yesu yalivyokuwa, hawakuwa wanakuwekea mfano huo na kuuvae mavazi kama yale.
Hayo bado hawakuweza. Nilikuwa napiga tu suti za mzee wa kanisa kweli kweli yani.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, kama ninavyokuambia hapa na unaweza kumsikia mawili matatu, nipo na Yesu. Huyu jamaa bwana anajiita Yesu, anaitwa Yesu. Kakubali kuitwa Yesu kwa nini? Ndo kama hivyo alivyoeleza hayo mambo mawili matatu kuwa cha kwanza ameshaikuwa yeye ni Muislamu pure. Leo hii kama dini kahamia Ukristo kutokana na Yesu. Umehamia kwenye Ukristo kutokana na unaona Yesu anakubalika.
Masanja Television.